Tayari maisha. Tunaona kama hivi umeshaingia chuo cha kiume. Cha kike. Piga huku mbili.
Haya, hazina akili.
Hazina akili wapi wewe, ni mtaalamu wa hizi kazi kula. Tunaona sasa. Hapa na kufumua ubongo.
Hizo mbwembwe tu.
Mbwembwe wapi da?
Una lolote?
Mbona kama unataka kuninyowezea kijana?
Tatizo unaongea kuliko vitendo.
Kijana, mbona kama unataka kuniotea? Sasa nikupige 442. Napiga huku. Toa kwanza Kidasilamu. Weka vitu.
Weka vitu mpaka ndani.
Aya.
Aya ya uso huyo. Nakwambia hujui.
Laifu limekuwa sketingwa. Sio taitingwa, limekuwa sketingwa.
Bado.
Laifu gumungwa kijanangu.
Litakuwa kaptani.
Aise, na hisi rais wetu tulionaye Mama Samia anasababisha maisha yanakuwa magumu kinoma noma. Mimi mzee mzima wangu sasa hivi mpaka nakata tamaa kujenga.
Unakata tamaa?
Somenti zimepanda bei, kwa sukari ndo zisemekwe, chai sasa hivi tunakunywa uji na chumvi. Mambo magumu kwa kijana. Labda mwenzangu afadhali.
Ndio hivyo hivyo tunapambana tu mzee mwenzangu, si unajua?
Sasa hivi hapa mimi nafungwa na mengingwa kwenye kichwa changu. Maisha jinsi yalivyo ni kali yangu. Nikipiga hesabu wajukungu wanasumbua wangu. Babu babu babu. Watoto wenyewe wa siku hizi nyie mavivu kweli kweli ngo yanategemea alishwe na wazee waongo. Ngoja kwanza niweke kofia yangu. Lakini mambo
Unajua kuna muda mimi namkumbuka hadi Anko Magu yani. Rais Magufuli japo maisha yalikuwa magumu lakini vijana tulipambana sana na kidogo pesa ilikuwa inapatikana, lakini sasa hivi kila kitu shida, sukari bei, mafuta bei, yani hela yenyewe ya ngumu.
Hiyo mwanangu na akili kweli. Na umekaa na huyu mzee wako hapo umekaa na huyu mzee. Na wewe unafanya nini huku? Toka asubuhi umetuachia nini hapa? Mpaka sasa hivi saa ngapi hatujala na mtoto? Na mzee na madevu yako asiliwaya. Umekalisha tu kitabu chako ambacho wakidata kitu kitabu si cha ugali, si cha miogo, si cha nini. Umekaa tu, una kazi wewe. Wajukuu zako wanakulilia huko.
Binti taratibu. Mimi sio huyu mmeo bwege bwege ngo mbona umpelekesha pelekesha ngo hapana maneno.
Wewe na utofauti gani?
Unakuja hadi kijiweni kudai hela ya kula nyumbani.
Na utofauti gani? Una kazi wewe.
Sikiliza ngo binti, kwanza nikwambie.
Una wajukuu zako kale kale.
Maisha ni magumu ngo akagombani na Mama Samia ngo. Anasababisha vitu vile vinapanda bei. Kazi hamna mtaani kwa kijana na hasu huyu siku na mchana ngo hapati kazi. Unaenda kama mwizi. Unakuja unavamia wazee kama sisi wenye heshima zetu. Binti kwani hujafunzwa? Kweli Tanzania heshima imekuwa hamna. Kutawaliwa sisi na mwanamke ngwa sasa hadi watoto wa kike mnatufuata vijiweni, wanaume mnadai hela ya kula. Maisha yamekuwa magumu ngo tunalaumu sisi kama mlaumu Mama Samia ngwa. Maisha yamekuwa magumu, Mama Samia mwenyewe ndiye anasababisha. Kabana kila sekta, kila kona, hamna kazi, hamna nini. Mambo magumu, hamna hela. Watoto kabengo. Wana adabu binti ngo unashindwa kuangalia hata umri wangu ulivyo bwanangu. Wewe vipi ngwa binti kwa? Hujafunzwa kwenu. Unakuja piga kelele mume wangu. Sijaniandikia hela ya kulangwa, sijui nini ngwa. Kamlilia Mama Samia ngo alegeze masharti ngo maisha wela isingo.
Ila kweli mzee mwenzangu, mwambia yaani toka Samia ameingia madarakani maisha yamekuwa magumu. Mimi na cheti changu cha ualimu lakini mpaka sasa hivi nimezunguka wapi na wapi sijapata kazi. Si unaona hata vijana wenzangu sio kama tunapenda. Ila sasa wanawake nyie mnakuwa muelewi kama hivi unanifuata unakuja unanipigia kelele haya. Hebu wewe mwenyewe unaenda katafute kazi uone kama utapata.
Zalilisha tu kijiweni ngwa mzee mwenzangu.
Mambo mengine
Kwa hiyo Samia ndo awafuate hapa mlipo kijiweni aje awape hela mle.
Tunazunguka lakini kazi hatupati.
Yaani mijanaume mizima na akili zenu makoma kama tungia shisha, mmekaa hapa Samia, si Samia nini na nini. Samia ndo hapa hela mmekaa hapo kwenye nini?
Wewe sana una lako jambo wewe.
Lako jambo kitu gani? Amkeni mkatafute kazi.
Mwashe makofi ngwa mzee mwenzangu.
Samani dada. Jamani vijana wenzangu, msiwe na akili potofu. Mbona kazi zipo? Isitoshe rais wetu Mama Samia anaongoza vyema sana kwa sisi vijana. Mikopo ipo. Sio swala la kukaa hapa chini mnawaza ajira itakuja hapa, mmekaa mnacheza draft. Na mimi nilitegemea wewe mzee mwenye busara na hekima utaelimisha hawa, eti wewe ndio unawapotosha. Hapana jamani. Cheki. Wanadodoma sasa hivi tunajivunia tuna treni ya mwendo kasi SGR, kuna ndege zimeongezwa, leo barabara zinapita mtaani. Mnataka nini sasa jamani? Kwamba hela iwafuate hapa kijiweni?
Acheni hizo akili potofu. Huu ni muda wa sisi vijana kuamka, na 2025 mimi naenda na Mama Samia. Kwa sababu ninaona mama yetu anapambana kwa sisi vijana, mikopo ipo. Ni swala la nyie kufuata process mpate hela. Sasa hivi mjiajiri kama kikundi. Kwa nini mnashindwa wapi? Mnafeli wapi vijana wenzangu?
Na sisi wazee anatuweka fungu gani ngwa mzee?
Tena nyie wazee ndo msiongee kabisa. Mama anaupiga mwingi sana. Kwa nyie wazee, kwanza mnapata huduma za kiafya bure, kuna tasafu. Mnataka nini tena jamani wazee? Mnazeeka kiwa na burudani ya kutosha kabisa. Nikija kwa vijana wenzangu jamani, tuchukulie mifano kwa vijana wenzetu. Kuna kijana mwenyekiti wa UVCCM mkoa Abdulabibu Mwanyemba. Chukulieni hiyo mifano, kijana anatupambania, lakini pia tuna vijana wenzetu katika kata hizi za Kizota, Mkungu, kuna Heli Wilson Mpolo wapo. Kwa nini nyie mnakaa chini kucheza draft, kazi zitawafuata? Tumieni akili, ni muda sasa sisi vijana kuamka, twende na mama 2025.
Kweli.
Na wahakikishia tukienda na mama raundi hii, vijana sisi tuna ufalme wetu kwa Mungu. Mimi naondoka na Mama Samia, vipi nyie?
Mimi pia nitaondoka na Mama Samia.
Mimi pia nitaondoka na Mama Samia kwenye uchaguzi wa 2025.
2025 Mama Samia.
Na Mama Samia 2025.
Na mimi pia nitaondoka. Lakini anyway, hata na mimi na uzee wangu kwanza nipende kutoa wito kwa wazee wenzangu kwa miabangu kwamba 2025 tuondoke na Mama Samia yangu. Kama sisi wazee wangu, kijana kanielimisha vizuri sana. Amesema mambo yatakuwa sukaringo, mambo yatakuwa ni maepo. 2025 wazee wenzangu wote tuondoke na Mama Samia, tumpe kula za ndio, mambo yatakuwa safi, Tanzania itakuwa kama Ulaya yangu. Mama Samia wa kwangu, Mama Samia oye. Mama Samia naondoka na wewengwa 2025 ngwa.
Hata mimi pia uchaguzi 2025 naondoka na mama. Tuko pamoja. CCM oye!
Oye!
Mimi nitaondoka na Mama Samia 2025.
Mimi pia nitaondoka na Mama Samia.
Tunaondoka na mama.
2025 Mama Samia, kula za kwako za ndio, wazee kama sisi tumekupangwa. Mambo ni sukari. 2025 mama, hivi mambo yako yamekaa sukari. 2025 Mama Samia oye, kula zote za ndio nakupa mie. Na wazee wenzangu tunakupa kula. Aya, Mama Samia oye, tunaondoka na wewe 2025 wazee wazima kama sisi. Hivi vitambi vitaongezeka mara mbili tukikupitisha Mama Samia. Tanzania kama.